Haya, kwa hiyo inavyoonekana asilimia kubwa ya watu hawajawahi kusikia wala hawajawahi kufundishwa kuhusu Safe from Harm, in which ni tatizo. Sasa kama katibu wa Safe from Harm Taifa, niko hapa na nyie leo kwa ajili ya kuwaelezea kuhusu Safe from Harm ili ujue haki zako kama scout za ulinzi, kwamba unatakiwa kuheshimiwa, hutakiwi kubaguliwa, hutakiwi kupigwa, hutakiwi kuwekwa kwenye mazingira ambayo sio salama, hutakiwi kusengenywa, hutakiwi kufanyiwa aina yoyote ya madhara unapokuwepo ndani na nje ya shughuli za kiscout. Nataka wote tuwe huru and darasa nitaliendesha kwa mfumo wa kupiga tu story. Kwa hiyo kama utakuwa na chochote cha kuongea, karibu ushiriki. Tuko sawa eh? Nina swali moja. Nataka tu mtu uwe honest, bila kutaja majina, bila kutaja wahusika. Wewe ni jibu tu kutokana na kitu ambacho umeki experience. Ni nani kati yetu ashawahi kama mimi hapa nina best friend wangu kabisa, ni sahihi kumwambia?
Sio matatizo yote lakini.
Sasa best friends lazima muaminiane. Nani anasema sio sahihi kumwambia rafiki yako unaimwamini?
Sio matatizo yote.
Siwezi kumwamini rafiki yangu kumwambia kwa sababu kutokana na marafiki wa sasa hivi wengi tunachukulia tunasemea katika swala la usnitch. Unaweza ukakuta unampa taarifa naye anaenda kumpa taarifa mwenzie, na ule mwenzie naye unakuta sasa taarifa inaenea, ambapo itakuja kunidhoofisha mimi ambaye unakuta nimempa ile taarifa, kwa sababu nikimpa taarifa afu nikaja nikasikia kwa mtu mwingine, hivi unavyofikiria kwangu mimi nitajisikia vipi kupitia ile taarifa ambayo amefanyaje, amenipa? Ndio inapelekea hapo kufanyaje, simwamini tena rafiki. Siwezi kumwambia rafiki siri zangu.
Tumpe makofi matatu. Okay, jamani, kitu ambacho tunatakiwa tukijue, haijalishi una uhusiano gani na huyo rafiki yako, kila rafiki ana rafiki yake. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia huyo rafiki yako lazima tu amwambie mtu mwingine, kwani mambo yanatokeaje? Watu wanazalishwaje kwenye mtandao? Unamtumia rafiki yako, oh, muone huyu hapa mtu wangu fulani, tulikuwa tuna 1 2 3, lakini yeye ana rafiki yake, ataisambaza, ataisambaza, mambo yanavuja. Kwa hiyo rafiki ni kila yako personal, asijue. Sasa mambo ya kuaibisha asijue, kwa sababu rafiki hajapitishwa kama sehemu ya mtu wa kupewa taarifa. Kwa hiyo tumetaja nani na nani? Mzazi au mlezi, scout leader, mratibu wa Safe from Harm, aidha wa mkoa, taifa au wilaya, kwa sababu kuna waratibu wa Safe from Harm wilayani,